Dira ya Jioni.
Karibu mtazamaji wa Zanzibar Cable Television kupitia Dira ya Jioni. Kama ilivyoada, mijadala mbalimbali apata nafasi ya kuitazama kila inapotimu saa 10 kamili za alasiri. Mimi naitwa Isa Saidi Chiwile, nikukaribishe kwa wasaa huu, na leo ikiwa tumewaalika Bodi ya Mapato Zanzibar ZRB, na kikubwa ambacho kimetuleta hapa ni kuja kuzungumzia ama kutoa ufahamu zaidi namna ya matumizi ya mashine za kisasa za utoaji risiti kwa minajili ya kuhakikisha kodi hazipotei na kutunza kumbukumbu pia ya ile biashara ambayo unaifanya. Studioni tumemwalika ndugu Makame Hamis Mohamed ambaye yeye ni kaimu meneja na mahusiano na huduma, ambaye atapata nafasi ya kuzungumza masuala mengi sana. Karibu sana bwana.
Asante sana.
Wakati unaingia tu hapa naona vijana wa Zanzibar Cable hapo nje wakawa wamekung'ang'ania kweli kweli, wanataka kufahamu mambo mengi.
Sawa sawa kabisa.
Nikasema tupate muda kwa wale ambao wanapata nafasi ya kutazama, basi itakuwa ni jambo zuri sana ili tuweze kufahamu hizi mashine ambazo mara nyingi huwa linapokuja jambo geni kikawaida huwa linakuwa lina changamoto zake.
Sawa sawa.
Na ni mara chache sana kuona ile faida kwa haraka. Mara nyingi tutaona tu kwamba bwana serikali serikali, lakini nadhani nia ni njema na lengo pia haliko kwa upande mmoja, kwa maana ya benefit kwa serikali peke yake. Inawezekana na mfanyabiashara pia anapata faida kutokana na kuwa na mashine ya aina hii. Sasa labda wengi hawajui, tunataka tupate nafasi ya kuja kufahamu kwa siku ya leo.
Sawa sawa. Asante.
Mwendeshaji wa kipindi nyuma ya kamera kule ni Mwanakombo ambaye yeye ndo atakuwa mchanganyaji wa picha na usimamizi wa matangazo yote haya ambayo utapata nafasi ya kuyatazama kwa wakati huu. Lakini wewe ambaye unatutazama ukiwa nyumbani una nafasi pia ya kututumia ujumbe mfupi wa maneno, ama baadaye pia tutaporuhusu simu utupigie moja kwa moja na kuuliza swali ambalo utahitaji kujua ama utahitaji ufafanuzi kutoka Bodi ya Mapato Zanzibar ZRB, na namba mwendeshaji wetu atatuwekea hapo katika screen, utapata nafasi ya kuiona, utanitumia message ama kunipigia simu wakati wa baadaye. Kwa kuanza, Makame bwana, kwanza nataka kujua hizi mashine hizi kwa upande wa serikali umuhimu unaonekana uko wazi, ni kwamba kufahamu umeuza vitu kwa kiasi gani, umeingiza nini na kodi yako inapaswa kuwa kiasi gani. Lakini mfanyabiashara yeye anaona ni kama anawatafutia pesa nyinyi tu, haoni kama hizi mashine kwa upande wake pia zina faida yoyote. Labda tunahitaji ufafanuzi kwenye hili. Mfanyabiashara anapata faida gani anapokuwa na mashine ya aina hii?
Asante ndugu mtangazaji. Awali yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuwa hai, lakini pia tangu asubuhi tukiwa wazima wa afya na mpaka kufikia sasa tukiwa tumeungana na Watanzania na hadhira nyingine iliyopo duniani sehemu yoyote ambayo inatufuatilia katika kipindi hiki cha Dira ya Jioni, na tunampaswa kumshukuru Mungu kwa hili.
Naam.
Lakini cha pili ni kwamba tunazungumzia mfumo wa kutolea risiti kwa njia za kielektroniki maarufu umekuwa ukiitwa VFMS. Huu ni mfumo mpya ambao tumeanza nao ZRB ama umeanza matumizi katika mwaka huu wa fedha 2021 2022, na ni mfumo ambao ulianza Julai mosi. Ulianza Julai mosi, ingawaje ulikuja kupata umaarufu mwanzoni mwa mwezi huu wa Februari 2022. Na kwa nini umeanza Julai 2021 ila kuna baadhi ya watu bado walikuwa hawaujui? Ni kwa sababu tulianza taratibu na tulianza kwa aina mbalimbali za biashara. Tulianza na wadau wa hoteli au sekta ya hoteli, tukaja na watu wengine wa VAT, na baadaye ndio tukatangaza kwamba sasa hivi ni kwa wafanyabiashara wote, na mpaka tunafikia ama waziri anatoa tamko, tayari tulikuwa tupo ndani ya miezi 7, ni kama miezi 7 nyuma tangu tuanze huu mfumo. Kwa hiyo haukuanza tarehe ambayo waziri alitoa tamko kwamba sasa hivi lazima kila mtu awe na mashine. Na kama ulivyotangulia kusema ni kwamba serikali inatarajia kupata mengi pamoja na wananchi wake kutokana na mfumo huu, lakini pia kuna mengi mazuri yanapatikana na kwa upande wa wale ambao ni Wafanyabiashara ambao ndio ambao wanatumia hizi mashine.
Ndio.
Lakini pia mwisho mbele mbele huku ya kipindi chetu tutakuja kuzungumzia faida ambazo zinapatikana kwa wananchi kwa kusisitiza matumizi ya huu mfumo. Tukija kwa upande wa mfanyabiashara, kwa muda mrefu ZRB tumekuwa tukikosa taarifa sahihi za biashara ambazo zinafanyika, si tu ZRB lakini pia serikali kwa ujumla imekuwa ikipata taarifa zisizo sahihi, jambo ambalo kuwa na taarifa zisizo sahihi kunapelekea hata ukadiriaji wa mahitaji ya jamii kuwa nao usiwepo kwa kiwango cha usahihi wake, kwa sababu tunataka tuone biashara imeendaje, tujue uingizaji umekwenda vipi na kodi ya serikali inakuwa ni kiasi gani.
Ndio. Ndio.
Sasa haya yamekuwa yakikosekana kutokana na wafanya biashara wengi kuto kuweka kumbukumbu sahihi, au hata kama wamekuwa wakiweka baadhi yao, lakini kumbukumbu ambazo tumekuwa tukipatiwa haziendani na uhalisia wa biashara ambazo zimekuwa zikifanyika.
Ndio. Ndio.
Sasa kwa ujio wa mfumo huu wa kutolea risiti kwa njia ya kielektroniki, tuna matarajio makubwa kwa uwepo wa ushirikiano wa watumiaji wa hizi mashine, wa maana ya wale wafanyabiashara, lakini pia sisi wananchi ambao ndio wanunuaji wa hizi bidhaa ama huduma kutoka kwa hawa wafanyabiashara. Wale wafanyabiashara wakitumia vizuri mfumo kwa maana ya kutoa risiti kila watakapokuwa wameuza huduma au bidhaa, na sisi wananchi tukawa tunadai risiti zetu kila tutakapokuwa tunauziwa hizi huduma au tutakapokuwa tunauziwa hizi bidhaa. Rekodi nzuri itapatikana katika mfumo wetu, kwa sababu bidhaa zote zitakazokuwa zimeuzwa zitakuwa zinarekodiwa katika mfumo, lakini pia kodi ya serikali ambayo inapaswa kulipwa nayo itakuwa inaonekana kupitia huu mfumo. Kwa hivyo faida kubwa ambayo inapatikana kwa mfanyabiashara ni suala zima la uwekaji wa kumbukumbu, kwa sababu kwa sasa tunaelekea kuhama kutoka kwenye kuhifadhi kumbukumbu za mauzo uliyofanya kupitia makaratasi, kwamba wewe una kaunta zako ofisini, nyingine pengine kila mwezi au mpaka baada hii ikijaa, mwingine ana list ya counters au vitabu makubwa yale ya kuhifadhi kumbukumbu zake za biashara zilivyokwenda.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa sasa tunapenda kuutangazia umma wa watumiaji wa huu mfumo kwamba hakuna haja ya kuendelea kuwa na madaftari ambayo unarekodi mauzo uliyoyafanya. Ukitoa risiti kwa njia hii ya kielektroniki, kumbukumbu zote zitabakia katika njia ya kielektroniki, zitakuja kwetu mamlaka kama bodi ya ukusanyaji wa mapato, lakini bado utabakia nazo wewe kama mlipa kodi kutoka tarehe ulioanza kutumia mashine hii ama mfumo huu mpaka siku ambayo utakuwa umeacha kutumia mfumo huu. Kwa hiyo sasa hivi tumekwenda kutibu ile ya mali bila daftari zikawa zinaghibu bila ya habari, kwa sababu mfumo huu umekuwa ni mbadala, ni mwarobaini wa wale ambao wana matatizo kidogo katika uhifadhi wa kumbukumbu ama katika utoaji wa zile kumbukumbu kwa serikali. Lakini hili litafanikiwa iwapo kutakuwa kuna mashirikiano ya dhati baina ya wale wauzaji na sisi wananchi. Tuna mchango mkubwa sana katika kuhakikisha kumbukumbu hizi zinawekwa na zinapatikana kwa wakati sahihi kwa upande wa mlipa kodi na kwa upande wa serikali.
Aha, sawa. Sasa wakati mwingine kumekuwa kuna maswali ambayo naweza nikasema yamekuwa pia yakiwachanganya wananchi, kwa maana wa Tanzania bara kule TRA wao wanazo pia wametoa hizi mashine, lakini kwa upande wa huku bado hazijafika. Huku wapo wa ZRB peke yake, lakini kuna wafanyabiashara ambao wao huwa biashara zao manake wakifanya wanatakiwa kulipa kodi TRA na ZRB. Sasa wao hii inawahusu vipi? Kwa maana mnachokichukua nyinyi kuna makato ya TRA moja kwa moja ama
Na kuna utaratibu mzuri tu katika taasisi ambazo zinafanana na zinafanana katika utekelezaji wa majukumu yake na hazijawahi kukwazana na haitatokea katika utekelezaji wa majukumu hayo, basi ni Bodi ya Mapato Zanzibar na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA.
na TRA?
Na kwa sababu sheria ziko wazi, sote tunasimamia sheria za ukusanyaji wa mapato na usimamizi wa mapato, lakini sheria zimetupa mipaka. Kwa Zanzibar, Bodi ya Mapato Zanzibar inakusanya kodi zitokanazo na mauzo. Umekwenda dukani ukanunua, kodi uliolipa wewe mwananchi pale, kodi hiyo inakusanywa na Bodi ya Mapato Zanzibar. Lakini Mamlaka ya Mapato Tanzania inakusanya kitu gani? Umeingiza mzigo bandarini kutoka nje ya nchi, ule ushuru wa forodha ule unakusanywa na Tanzania, lakini pia ile kodi itokanayo na faida ama imezoea kuitwa PAYE au wengine wanasema income tax, hii nayo inakusanywa na Mamlaka ya Mapato Tanzania.
Ndio.
Kwa hivyo kwa misingi hii ya kisheria iliyopo baina ya taasisi mbili hizi, kwanza walipa kodi wenyewe wamekuwa na uelewa, kwa sababu baada ya kusajiliwa vitengo vyetu vya huduma na elimu kwa walipa kodi vya Mamlaka ya Mapato Tanzania na Bodi ya Mapato Zanzibar vimekuwa vikimuelewesha mlipa kodi au mfanya biashara kwamba wewe umesajiliwa na ZRB au umesajiliwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania, unawajibika kulipa kitu hiki TRA na unawajibika kulipa kitu hiki ZRB. Tunashukuru kwamba wale ambao ni walipa kodi ama wale wafanyabiashara ambao wanawajibika kuzilipa hizi kodi, malalamiko haya yamekuwa hayapo. Lakini mara nyingi tumekuwa tukipokea hoja au malalamiko kama haya kwa wale ambao hawapo katika mfumo wa ulipaji kodi kwa zile mamlaka, kwa maana ya kwamba si mfanyabiashara au hata kama ni mfanyabiashara lakini haji kulipa zile kodi, haziwasilishi zile kodi. Mara nyingi maoni kama haya tumekuwa tukiyapata kwa wananchi wa kawaida mtaani huku ambao si wasajiliwa wa zile taasisi zetu. Lakini kwa wale wasajiliwa ambao wanawasilisha zile kodi zao, tunashukuru malalamiko haya yanakuwa hayapo. Lakini tukirudi kwenye suala lako kwamba je, kutakuwa kuna kifaa kwa cha TRA na cha ZRB, kwa asili ya biashara zinavyokwenda, hiki ni kifaa ambacho kinatumika kutolea risiti ambazo ni za kielektroniki ambacho kimetolewa na Bodi ya Mapato Zanzibar au kimetolewa na serikali chini ya usimamizi wa Bodi ya Mapato Zanzibar. Na hata ile risiti ambayo au kile kimashine cha kutolea risiti ambacho kinatumiwa na wenzetu wa Tanzania bara kinatumika kwa kutolea risiti kwa aina ya kodi ambazo kwa Zanzibar zinakusanywa na ZRB. Kwa hivyo hatutegemei hapa kwamba mlipa kodi atakuwa na hizi mashine mbili sasa, kwamba hii itumiwe ya ZRB na hii nyingine itumiwe ya TRA. Hata itakapolazimu kuwepo kwa aina ya mfumo ambao na kule anatakiwa kuutumia tofauti na wetu, taasisi zetu zinazungumza, zinaonana, tutaweza kufanya muunganisho wa mifumo yetu ili iweze kutoka kama ni risiti moja ama ni kitu kimoja ambacho tutamtambua kwamba ZRB wamemtambua na TRA wamemtambua. Kwa hiyo kwa sasa tunawaomba wasiwe na hofu. Hiki kimetolewa na serikali chini ya usimamizi wa ZRB, kinatumika kutoa risiti za mauzo kulingana na biashara ambayo utakuwa umeifanya. Kwa Zanzibar kodi hizi zinakusanywa na ZRB na kodi za mauzo kwa Tanzania bara ndio zinakusanywa na TRA. Kwa hiyo kinatumika kutolea risiti kwa bidhaa ambazo kwa Zanzibar zinasimamiwa au kwa aina ya kodi ambayo kwa Zanzibar inasimamiwa na ZRB.
Na sawa. Ni ndugu Makame huyo Hamis Mohamed ambaye yeye ni kaimu meneja mahusiano na huduma kutokea ZRB. Tupata nafasi ya kuzungumza naye na hapa anachofanya haya si masomo, hii ni lecture kabisa ambayo tunaipata kutoka kwake. Sasa kwa wale ambao tulikuwa tufahamu namna gani ambavyo ZRB inafanya kazi na TRA, maswali haya tulikuwa tukijiuliza, majibu nadhani sasa yanapatikana. Mashine zimeanza kufanya kazi toka mwezi Julai umesema, na baadaye zikaja kupata nguvu zaidi hapa katikati baada ya kauli ya Mheshimiwa Waziri kwamba sasa wafanyabiashara wote wanapaswa kuwa nazo. Kabla sijaenda kwenye swala la msingi kwa maana ya ubora wa mashine zenyewe, mmejiridhisha, nataka turudi nyuma kidogo. Kuna biashara ambayo mtu anaweza kufanya na asitumie hii risiti, hizi mashine?
Asante. Hili ni moja katika masuala ambayo tumekuwa tukiulizwa sana na wananchi na tungependa kulitolea ufafanuzi kama ifuatavyo. Wengi wao wamekuwa wakikariri ile kauli ya Mheshimiwa Waziri ya kwamba biashara ambazo mauzo yake yanafikia milioni 15 hizi hazina budi, lazima waziri alisisitiza hivyo, lazima kutumia hizi risiti za kielektroniki. Lakini tukirudi katika sheria mama, sheria ya usimamizi wa kodi namba 7 mwaka 2009 kwenye kifungu chake cha 23 ambacho kinazungumzia suala hili la risiti za kielektroniki kimesema kwamba kuanzia sasa kutakuwa kuna risiti za kielektroniki. Kwa hivyo tuseme tu kwamba biashara yoyote ambayo inafanyika ndani ya Zanzibar, biashara ile ni halali, basi anaweza akatumia risiti hizi za kielektroniki. Wengine wanakuja na changamoto kwamba mimi lakini nimesajiliwa kulipa mwaka mara moja. Kwa Nini nitumie hii mashine? Utumie mashine kwa sababu tunataka utoe risiti za kielektroniki. Tunakoelekea tunakwenda sasa hivi ku discourage ama kuondosha risiti kwa njia ya manual, risiti za mkono hizi zinakwenda kuondoka. Kwa hivyo hata kama yule ambaye kasajiliwa kulipia mwaka mara moja, mwaka mara mbili, ataendelea kulipia kiwango chake kile kile ambacho kasajiliwa kulipa, lakini pia ataweza kutoa risiti kwa njia za kielektroniki.
Ndio.
Kusajiliwa ama kulipa kodi mara moja kwa mwaka hakujawa ruhusa wewe kwamba usitoe risiti. Kwa hiyo risiti zinatakiwa zitolewe bila ya kujali kiwango ambacho mtu kanunua, kiwango ambacho mtu kalipa, na itolewe risiti ya kielektroniki. Bakia na utaratibu wako wa kulipa mwaka mara moja ambao umesajiliwa, lakini wewe huku haitaathiri kutoa risiti kwa njia ya kielektroniki.
Alright. Sawa, ni ufafanuzi huo. Sasa turudi katika lile swali langu la msingi kwa maana ya ubora wa mashine zenyewe toka hapo ambapo mfumo huu umeanza.
Mfumo umeanza kunako Julai mosi mwaka 2021, lakini matumizi ya mashine sasa hivi haya ndiyo yamekwenda kama miezi miwili sasa tunavyozungumza, kwa sababu mfumo una sehemu mbili, una mashine lakini pia unaruhusu kwa baadhi ya taasisi kuwapa, tuna kitu tunaita portal, kwamba tunaweza tukakuungia mfumo wako na mifumo yako ambayo mwenyewe unatumia katika kompyuta yako au katika ofisi yako.
Ndio. Ndio.
Na kwa bahati nzuri hoteli nyingi zina mifumo yao hii ya kimahesabu. Kwa hiyo ikawa rahisi sisi kwetu kuweza kuunganisha na ile mifumo yao. Kwa hiyo kwa upande wa hoteli tulianza na tukawaunganisha mfumo kwa kuwapa hiki kitu kinaitwa portal, na wanaweza kupata mfumo kwa kupitia kompyuta zao. Kwa hivyo kutoka Julai huko tulianza na huo mfumo, lakini mashine rasmi tumekuja kuanza kutumia takriban miezi miwili iliyopita, na kutoka huko mpaka sasa tumeweza kusajili takriban wafanyabiashara 3717, lakini jumla ya mashine hizi za kielektroniki 3932 ndizo zinatumika kwa taarifa nilizonazo mpaka jana. Tulikuwa tuna taarifa hizo. Kwa hivyo tangu Julai ambapo kulikuwa kunatumika ile sehemu ya portal, mambo yalikuwa yanakwenda vizuri, na tulianza kwa majaribio kwa hoteli chache mpaka baadaye tukazifikia hoteli zote. Na tulipoanza sasa kuja na hizi mashine nazo pia hatukutangaza tu, tuliwapa watu tena, tulizinunua sisi ZRB tukawapa baadhi ya wafanyabiashara kwa majaribio waanze kuzitumia. Tulizinunua kwa hii inayotajwa bei yake kuwa ni 400,000, ni bei sahihi ambayo hata sisi ZRB tulizinunua hizi mashine tukawapa walipa kodi, anzeni kutumia.
Ngoja, hii mashine moja kiasi gani?
Mashine inauzwa kwa gharama ya 400,000 tu za Kitanzania.
Aha. Sawa. Ni nani anauza hizi kwa maana ZRB mlinunua?
Tunakuja huko. Kwa hivyo tulipoanza kutumia hizi mashine ZRB tukawapa walipa kodi waanze kuzitumia kwa majaribio, na mpaka tulipojiridhisha kwamba mfumo sasa uko sawa kwa kupitia ile portal na kwa kupitia hizi mashine, ndio tukasema sasa tuanze sasa na makundi mbalimbali ya walipa kodi, tuanze kuwatangazia uwepo wa hizi mashine na wauzaji waanze kuuza. Nani anauza mashine? Serikali ilitoa ruhusa, kwa sababu ZRB haturuhusiwi kufanya biashara katika haya. Serikali ilitoa ruhusa kwa kampuni mbalimbali, ilitoa zabuni kampuni ambazo zinaweza. Serikali ilitoa sifa, tunahitaji mashine ambazo zitakuwa zina ubora huu, zenye sifa hii kwa ajili ya kuendeleza mfumo wa VFMS. Kwa hiyo kuna kampuni zikajitokeza na kampuni tatu zikabarikiwa ruhusa au zikabarikiwa hii zabuni ya kuuza hizi mashine. Tuna kampuni ya Pergamon, tunayo kampuni ya Web Technologies na kampuni ya Selcom ambazo hizi zinapatikana katika ofisi zetu za Unguja na Pemba, na pia baadhi ya hizi kampuni kama Pergamon hawa na Web Technologies wapo pia pale Michezani Mall. Kwa hivyo wao hawa ndio wauzaji kwa gharama ya 400,000. Kwa hiyo kuhusiana na swala bora ni kwamba tulijiridhisha vya kutosha, kwa sababu hata wale walipa kodi ambao tuliwapa hizi mashine hatukuwapa walipa kodi wa sehemu moja. Tuliangalia maeneo mbalimbali ikiwemo maeneo ambayo hatuna mashaka na mtandao Na maeneo ambayo tuna kidogo mtandao unaweza ukawa unasumbua kwa baadhi ya wakati, lakini si kwa muda wote. Kwa hiyo baada ya muda tulijiridhisha kwamba mashine zinaweza kufanya kazi katika maeneo yote, lakini cha kufurahisha zaidi kwa kufahamu mazingira ya nchi yetu ya miundombinu ya internet, haikuishia tu kwamba mashine itafanya kazi iwapo kuna mtandao. Mashine hizi zinafanya kazi katika namna tatu. Namna ya kwanza ni kuweka chip ya ile line ya simu ya mtandao wote ambao utaweka mwenyewe, kwa sababu ni internet.
Kwa maana ya simu. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ukiweka ni chip yako ama ile line yako, unaweza uka access ule mtandao.
Kwa maana ukiwa na MB sasa.
Iwepo zile MB na wastani wa MB 30 kwa mwezi zinatumika kupitia mashine hii.
All right. Okay.
Kwa hivyo kwa kuweka line yako ni njia ya kwanza ya kukitumia hiki kifaa, lakini njia ya pili ni hata kwa kutumia Wi-Fi. Kama kuna Wi-Fi hapa unaweza ukakitumia na kikafanya kazi.
Ndio.
Lakini njia ya tatu unaweza hata ukafanya hotspot ama ukashare ule mtandao kwa kupitia simu yako, kinapokea, sababu hiki kifaa kina tofauti ndogo sana na hizi simu zetu za mkononi, lakini features zake, muundo wake, taarifa, yani mambo ambayo teknolojia zinazotumika kwenye kifaa zinafanana na simu.
Yes.
Kwa hiyo ni rahisi kutumia na kama ambavyo tunaweza kutumia simu zetu. Sasa njia ya tatu ambayo kinaweza kikafanya kazi ni offline.
Ndio.
Unaweza ukakitumia hiki hata kama hapana mtandao, ukaweza kufanya mauzo, ukatoa risiti na risiti zikatoka bila ya shida yoyote.
Sasa taarifa zinaingiaje kwenye system yenu?
Taarifa zinafikaje ZRB? Kitafanya kazi offline ndani ya siku 3, lakini zikizidi siku 3 huwezi kufanya kazi offline. Na tuna matarajio kwamba network haitopotea hivyo kwa siku 3. Kama kuna shida ya network eneo lolote, basi network ni kwa muda mdogo, inaingia inakuwa na kutoka. Kwa hivyo ina uwezo mashine hizi za kuhifadhi taarifa ndani ya kifaa hiki bila ya mtandao ndani ya siku 3. Mtandao ukiingia tu taarifa na kwetu zinafika. Kwa hivyo unaweza ukauza. Nitoe mfano hapa, mimi sijaunganisha na mtandao wote hapa. Hiki tutakiweka offline. Unaweza ukauza, na ukisha kuuza taarifa zitabakia, na taarifa zikibakia, ukipata mtandao taarifa zitafika kwenye mfumo wetu wa kuhifadhia hizi taarifa. Kwa kulithibitisha hilo, naomba nitoe huu mfano. Tunanunua hapa,
Tunaonyeshwa namna ambavyo kinaweza kufanya kazi hata kama mtandao wa internet hamna, na msije mkasema nimemhotspot bwana.
tunaoneshwa kinaweza kufanya kazi.
Sina, mimi mwenyewe sina network yoyote hapa, simu zangu zote nimezizima.
Hatuna mtandao hapa. Kwa mfano mimi Makame hapa nanunua sabuni ya unga hiyo.
Ndio.
Kuna vitu nimeviandika hapa, tutakuja kuoneshana, tutaelezana umuhimu wake.
Sawa.
Sina mtandao, mfanyabiashara kashaweka ile item ambayo naitaka, mimi nanunua sabuni ya unga. Tuna verify, anatakiwa kuverify kile anachotaka kuendelea nacho ni sahihi.
Ndio.
Kuna mahali ananiambia sijaweka vitu vizuri, taarifa ni kweli, sabuni ya unga hatujaweka item. Tuendelee. Tayari tunamtolea taxpayer receipt yake.
Okay.
Hapa tumeuza, mimi nimenunua sabuni ya unga, sijui ndio yenyewe hapo,
Hapa sabuni ya unga ya ni active item, discount 0, bei ni hiyo 2478, tax hiyo hapo ndio 2400, alafu kuna 16,000 hapa, total amount 19,000 hii.
na hata dakika saa ambayo risiti imetoka.
Sabuni ya unga manake ni item mbili, ni 9,500.
Aita sabuni mbili nimenunua 9,500 kwa moja.
Kwa hiyo kodi yake ndio hii hapa ambayo imekatwa. Sawa, hapa ni Mbuyu Mnene Street.
Kwa sababu huyu mlipa kodi huyu amesajiliwa, yeye yupo Mbuyu Mnene.
Mbuyu Mnene, aha, sawa. Sasa na labda pia nataka kufahamu Wakati tukiwa tunaendelea hiyo, mi nataka kujua mauzo yangu ya mwezi mzima inaweza ikanisaidia mashine?
Sawa sawa. Tutalipozi hilo, tutakuja kulijibu, tumalizie hapa.
Ndio.
Kwa hivyo shida ya baadhi ya wafanyabiashara wetu wengi sana wanatumia hizi mashine wakiwa online na mtandao katika maeneo yale unasumbua kwa muda ule.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo tutoe rai kwamba iwapo unatumia hii mashine na mtandao katika eneo lako unasumbua, hebu funga ule mtandao, funga network. Ukifunga network itakuruhusu hapa kwenye skrini yako, itakuonyesha kwamba unataka kufanya offline sales, kwamba mauzo ukiwa huko huko kwenye mtandao unaweza kuendelea na hayo mauzo yako.
Ndio.
Kwa hiyo kama hii taarifa tuliofanya hapa, mauzo haya yako pending sasa hivi, hayajafika kwenye mtandao, lakini tukipata tu network na kule kwetu yanaweza kusoma vizuri.
Ndio.
Kuhusiana na taarifa ya kwamba wewe kwa mwezi mzima umeuza, je, ukihitaji taarifa ya biashara yako kwa mwezi huu mimi nimeuza shilingi ngapi, na unataka kupiga chapu ZRB kodi nitalipa shilingi ngapi mwezi huu? Ni rahisi sana. Ndio tuliposema kwamba kifaa hiki kinaweka kumbukumbu zote za biashara zilivyo. Kuna sehemu unaingia hapa kwenye hii mashine na unasema nataka ripoti.
Ndio.
Itakuuliza ripoti ni ya muda gani.
Ndio.
Labda tuanze tarehe 1 Februari hii mpaka leo tarehe 24 Februari.
Ndio.
Tunataka risiti au unataka kuona mauzo yako. Inakupeleka hapa, inakuonesha namna yale mauzo ambavyo umeweza kuyafanya.
Umefanya.
Kwa hiyo haya yote yanawezekana kupitia huu mfumo huu. Kikubwa ambacho tunapenda kuambia wafanyabiashara wetu, mashine inafanya kazi online na offline.
Ndio. Na offline.
Ndani ya siku 3 kama hujapata mtandao, unaweza ukaitumia hii mashine, na utakaporudi mtandao taarifa zinakuja kwetu. Cha kudokeza ni kwamba miamala yoyote inayopita katika mfumo huu kwetu tunayaona.
Ndio.
Fulani kauza kitu gani, sisi tunakiona. Fulani leo mpaka sasa hivi kauza nini, tunakiona. Na fulani anayo mashine hatumii, tunamuona. Kwa hivyo sasa hivi kwetu ni rahisi kuona kwamba tuna wafanyabiashara wangapi wanatumia mfumo na wangapi hawatumii. Hata check-in za hoteli tunajua leo kuna check-in ngapi, check out zimekuwa ngapi. Hata hizi transaction ama miamala iliyofanyika nayo tunaijua. Kama mpaka sasa hivi tunavyozungumza, kwa mpaka jana kulikuwa kuna miamala ya 340,850 miamala.
Ndio.
Tunazungumza miamala kwamba mauzo yaliyofanyika na yakapita kwenye mfumo 340,850.
Ndio.
Kwa hivyo kinachofanyika tunakiona, lakini cha muhimu zaidi tunakiona katika real time, katika muda halisi. Kwetu sisi imekuwa ni rahisi sasa hivi kuona kwamba kwa mwezi huu kodi kiasi gani tunaelekea kuipata. Iwapo wafanyabiashara wote sasa watakuwa wanatumia huu mfumo, ni rahisi kujua kwamba kwa mwezi huu tuna target hii, lakini hali inavyoelekea sasa hivi, mpaka sasa hivi kodi ambayo tunaweza kuipata ni hii. Kwa taasisi inayokusanya kodi ni rahisi sasa kuona kwamba oho, hali inavyoelekea target ama lile lengo kidogo inaonekana kama tutachelewa kulifikia. Sasa kama tuna njia nyingine za ziada za kuhakikisha tunafikia ile target, tumepata kuona mapema, tofauti na ile zamani kusubiri mpaka mwezi unamaliza kuona kwamba
Kuja kujua kwamba kumbe sijafikia malengo.
sijafikia. Kwa hiyo hii itatuonesha dira sasa tunakoelekea ni huku. Kwa hiyo kama kuna njia ya ziada ya kuhakikisha kwamba tunafikia lile lengo iweze kutumika.
Aha, sawa. Sasa wakati tukisalia hapo, kuna watu pia wamekuwa wakijiuliza kwa maana ya wafanyabiashara hawa. Kwetu sisi tuna matabaka mengi sana mpaka kufikia wafanyabiashara wadogo kabisa wa chini. Kuna mwingine anasema mimi siuzi nguo, na duka langu tu la vitu hapa mtaani, na mara nyingine watu wamekuwa wakija kufanya vitu, mtu ananunua kitu shilingi 350. Gharama ya risiti anaona ni kama kubwa sana kuliko hata bidhaa ambayo imenunuliwa. Mtu ananunua biskuti moja nimpe risiti. Hizi kauli pengine zimefika kwenu, na kuna vitu gani ambavyo mnavifanya?
Ndugu mtangazaji, hizi kauli zinakuja na mpaka natoka ofisini nimewacha watu wakiwa na malalamiko yanayofanana na hayo.
Ndio.
Lakini tumebaini pia wale ambao wanalalamikia kwamba hii mashine pesa nyingi, sijui kitu kidogo nitoe risiti, ni wale ambao zamani walikuwa hawatoi na pengine mpaka sasa hivi hawatoi hata hizi risiti za kuandikwa kwa mkono.
Mm. Mm. Ndiyo.
Hawa ndio ambao wanalalamikia hili, kwa sababu tukilizungumza hili, kama ulikuwa unatoa risiti, vitabu ulikuwa huokoti, ulikuwa vitabu unanunua au unatengeneza, na siku hizi kuna ushindani mzuri, kila mtu anatengeneza kitabu ambacho kinafanana na hadhi yake.
Ndiyo. Mm. Mm. Ndiyo.
Mwingine pepa ile ya A4, mwingine ni risiti moja, mwingine pepa ya A4 imegawanywa risiti mbili, mwingine risiti nne, wapo wengine mpaka nane.
Mm.
Lakini ushindani zaidi unakwenda wengine quality ya risiti tunayaona hayo, tunanunua eh?
Mm.
Mwingine risiti uibebe kwa mikono miwili kwa namna ambavyo karatasi hutaki kuipoteza kwa ubora wake, mwingine kaipamba na rangi rangi zake. Kwa hiyo hawa wao wanaona kwamba hii mashine ina msaada kwao, lakini wale ambao walikuwa hawatoi hata hizi risiti za mkono, kwa hivyo hawa walikuwa pia hawatengenezi hivi vitabu vya risiti.
Mm. Ndiyo. Mhm.
Kwa wao hii ndio inapokuwa mzigo kuona kwamba wengine ni wape, wengine ni siwape. Tunasema toa risiti, uwe umeuza 10,000, 100,000, 1,000,000, shilingi 100, mpe risiti yake, anaweka kumbukumbu huru ya matumizi yake aliyoyafanya.
Mm. Sheikh Makame, kuna mtu anapiga simu muda mrefu, wakati wa kupokea simu bado, lakini inabidi niipokee tu.
Tumkaribishe.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nimeona umepiga simu muda mrefu sana, nikasema ngoja nipokee hapa, pengine kuna jambo zito unataka kuliuliza, na jambo zuri Sheikh Makame yuko hapa. Unaitwa nani na unapatikana wapi?
Mimi naitwa Adam Natepe, napiga simu kutoka Michenzani Mkwajuni.
Shabiki kindakindaki wa Newcastle United.
Lakini kwa sasa siko Newcastle United.
Haya sasa, karibu bwana, uko kimapato zaidi. Karibu sana bwana Adam Natepe.
Asante. Kwanza naona bwana Makame apendeza, na mimi nataka niulize maswala yangu mawili matatu tu machache.
Sawa, karibu, yupo anakusikiliza.
Bwana Makame, kwa sasa mnatoa hivi ving'amuzi ambavyo kwa wenzetu Tanzania bara vilianzia kwa kupewa kwa loan, kwa mikopo, kwa sababu wengine walikuwa matayarisho ya kutoa fedha nyingi kwa kipindi cha mara moja ilikuwa hawana, lakini kwetu sisi kimekuja cash cash, imekuwa tofauti na wenzetu ambavyo kidogo waliinuliwa wafanyabiashara walipe kidogo kidogo.
Mm. Mhm.
Hebu niambie, kwa nini hamjalifikiria wazo ambalo wenzetu walilifanya na lilikuwa zuri sana kwa wafanyabiashara, kwa sababu wangeweza kuchukua kwa njia ya mkopo na kurejesha katika awamu mbili au tatu, na huku masuala mengine yakiendelea.
Mhm.
Hilo swala langu la kwanza.
Sawa.
Swala langu la pili, hebu nipe baadhi ya taasisi, hata na nyie mshaikusikieni, mlikuwa mnakadiria kukusanya kiasi fulani, lakini mkenda above. Hebu niambie makadirio ya mapato ambayo ya nyuma mlikusudia kukusanya shilingi ngapi, lakini mmekwenda above shilingi ngapi? Jambo ambalo liko wazi kati ya TRA kule Tanzania bara au Tanzania wanalisema, na wewe hapo uko wazi kuambia wananchi kwamba mlikadiria kukusanya trilioni ngapi au bilioni ngapi na mlikwenda above kwa kiasi gani?
Sawa.
Swala langu la mwisho au moja kabla ya la mwisho, maana itakuwa na manne.
Sawa.
Kwa sasa hivi kidogo upatikanaji wa ving'amuzi unaonekana hauko mbaya sana, lakini una mdorongo mrefu mpaka kumaliza ile process, maana siku nzima unaitupa.
Mm.
Manake kama una maziko huwezi kwenda, kama unataka kwenda harusini huwezi kwenda, kama una mipango mingine ya biashara yako kwenda kuifungua kwa siku ile tena ndio hupati tena. Kwa nini hili jambo bado halijaratibiwa uzuri? Ndani ya saa moja au ndani ya nusu saa tayari ushanua ving'amuzi, ushakwenda hapo. Kwa process refu sana. Hivi ninavyokuambia hapa, ninavyokuuliza maswala, niko ndani ya ZRB na natumia TV kukuangalia kupitia ndani ya TV yenu ndani ya ZRB. Nimo nahangaika na king'amuzi mpaka hivi sasa hivi.
Ndio. Kingamuzi ni hizi mashine bana.
Swala langu la mwisho, bwana Makame, mpaka sasa hivi wafanya biashara wangapi mnakadiria kuwakusanya kuhakikisha wanapata ving'amuzi?
Sawa. Eh. Sawa, asante bwana Adam Natepe.
Serikali, ndugu mtangazaji, au tuulizane masuala ya michezo nataka hapa sasa hivi.
Hapana, tayari maswali yako yote manne.
Basi wacha la mwisho kidogo niweke sawa hili.
Haya, ehe.
Mnatarajia kukusanya Wafanyabiashara wangapi ambao watapokea hivi ving'amuzi? Nataka nijue, nipige hesabu zangu, shilingi ngapi zitaingia katika mfuko wa serikali ikiwa kila king'amuzi ni 400,000, na utupe ufafanuzi hapo, serikali inaingia ngapi na aloleta hicho anapata shilingi ngapi? Asante sana.
Sawa, shukrani bwana. Ni swahiba wangu sana huyu bwana Adam Natepe. Sasa hata namba yake pia nilikuwa sijajua, lakini nafikiri tumepata kitu hapa kutokea kwa bwana Adam Natepe.
Sasa
Huyu ni shabiki nguli wa Newcastle United, lakini leo amekuja na akati anazungumza anasema yuko kwenye ofisi za ZRB kabisa. Tuanze na swali lake la kwanza. Tanzania bara wao wakati wanaanza TRA walitoa kwa mikopo na ilikuwa ni afueni kidogo kwa wafanyabiashara, lakini hapa kwetu tumeanza cash. Mathalan mtu mwingine mtaji wake ni hiyo 400,000, anakwenda kununua mashine pia shilingi 400,000.
asante. Tumesema kwamba tulianza rasmi mambo haya sisi kunako Julai 2021.
Mm.
Lakini pia nilitegemea ungeniuliza kwamba kwa nini tumechelewa kuanza kutumia hizi mashine za kielektroniki.
Mm.
Waswahili tuna msemo wetu tunasema kawia ufike.
Mm.
Sisi tumekawia kidogo au tumechelewa kuja kwenye huu mfumo, lakini lengo ni kwamba tutakapokuwa tumeianza safari yetu basi tufike na tufike kwa pamoja, wafike walipa kodi, ifike taasisi inayokusanya kodi.
Mm. Mm.
Tutakuwa ni mashuhuda namna ambavyo zoezi hili lilianza miaka kama 6 nyuma hivi upande wa Tanzania bara. Sina uhakika kama walikopeshwa.
Mm.
Inawezekana Bwana Natepe ana kumbukumbu nzuri zaidi, lakini ninachokumbuka ni kwamba mashine hizi zilianza kuuzwa kwa bei kubwa.
Mm. Mm.
Inawezekana hata ni mara mbili ya yetu ambayo hii inauzwa hapa Zanzibar. Na hata wakati mwingine tukashuhudia migomo, kuna baadhi ya biashara zikawa zimefungwa ikilalamikiwa juu ya uwepo wa bei kubwa kwa hizi mashine.
Ndiyo.
Kwa hivyo pamoja na yote hayo tuseme kwamba bado bei ya mashine hizi inayouzwa Zanzibar na ambayo ilikuwa au zinazouzwa kule Tanzania bara ya kwetu ni ndogo.
Mm.
Na hii ni kwa sababu ya kwa nini tumechelewa, ni kufanya study kuona wenzetu wapi walianguka kidogo ama walifeli, walikaribia kuteleza, ili sisi tusiteleze katika mtelezo ule.
Ndiyo.
Lakini pamoja na hayo ni kwamba hizi mashine kama tulivyotangulia kusema haziuzwi na ZRB.
Mm.
Kwa hivyo ni matarajio yetu Bwana Natepe, iwapo kwamba anataka mashine 5 leo, lakini pesa yake inamruhusu kupata mashine 4, anakaribishwa kuzungumza na wale wauzaji wa hizi mashine.
Mm.
Iwapo wakakubaliana, wakaelewana, sisi ZRB hatuna pingamizi. Sisi tunachotaka ni mashine zitumike.
Mm.
Kwa hivyo hatujafunga mazungumzo baina ya wauzaji na wanunuaji. Kwa hivyo kaka yangu Natepe aitumie hii fursa. Bado natumai sasa hivi wale wauzaji wapo, kama anahisi kapungukiwa anaweza kuzungumza na wauzaji wa hizi mashine, wakikubaliana, maneno ya Waswahili hatuwezi kutia mguu kati, wakikubaliana wao na waendelee. Sisi tunataka anunue ile mashine ama apewe ile mashine na risiti za kielektroniki ziendelee kutolewa.
Mm. Labda fikra yake nijazie hapo, pengine kama ambavyo ZRB ilifanya mwanzoni kwamba ilinunua kutoka kwa wafanyabiashara, ilizichukua na ikaenda kuzigawa kwa wafanyabiashara, maana ilichukua kwa mtengenezaji ikaenda kuzigawa kwa wafanyabiashara. Sasa kwa nini isiwe pia ZRB inunua kwa wingi kulingana na idadi ya wafanyabiashara yake ambao wamejisajili?
Turekebishe hapo, hatukuchukua kwa wauzaji tukazigawa kwa wafanyabiashara, bali tulinunua kwa wauzaji tukazipeleka zitumike kwa majaribio, na tunavyokuambia miongoni mwao ni hizi Tushazichukua sasa hivi, ndizo ambazo wenyewe tunatumia sasa kufahamishia.
Mm. Mm. Kwa wafanyabiashara ikazigawa. Ah, alright. Sasa labda yeye wazo lake ni kwamba kwa nini Bwana Makame msingenunua nyinyi sasa kwa wafanyabiashara alafu nyinyi mkawa mnawakopesha wao wafanyabiashara wenu ambao,
Hiyo ingekuwa ni sehemu pia ya biashara, na kwa mujibu wa sheria na utaratibu wa sheria zetu sisi si wafanya biashara. Kwa hiyo sheria zinatulimit ama zinatufunga kununua halafu tukawauzia wengine. Sisi sio wafanya biashara.
lakini hata kuwa bondi kwa walipa kodi wenu mathalan, kwa mfano mkazungumza na wale kwamba akitaka mtu kukopa atuandikie sisi.
Sasa ndo maana tukasema cha mwanzo tulichofanikiwa ni kwenye kupunguza bei.
Ah.
Hii ambayo wanauziwa sasa hivi sio bei ambayo wenyewe hawa walikuja nayo.
Ah.
Hili tunaomba walielewe.
Ndio.
Hili tunaomba walielewe kwa sababu wenzetu kule, kama sijasahau, walianza kuuziwa hizi mashine si chini ya kwenye 800,000 mashine moja.
Mm.
Lakini kwa kwetu sisi tukasema ni nusu, ni 400,000 ya hizi mashine.
Mm.
Na hata wauzaji walikuwa kidogo walitaka kwamba bei pengine iwe zaidi ya hapa, lakini serikali ikasema hapana, kwa mujibu wa hali za wafanyabiashara wetu zilivyo, bei zisizidi kiasi fulani.
Sawa. Okay.
Kuhusiana na matarajio ya kwamba hatujawahi hatutoki tukabainisha kwamba tulikadiriwa kukusanya ngapi na tumekusanya ngapi.
Tulikadiria kukusanya kiasi gani na tumekusanya kiasi gani? Mm.
Na shauku sasa hivi na hofu, Bwana Natepe kidogo katika siku za karibuni amekuwa hatufuatilii, lakini katika wakati ambao tumeongeza uwazi basi ni wakati huu, kwa sababu nina kumbukumbu zote za kwamba chini ama kwa kiwango cha bilioni 525 ambacho mwaka huu tumekadiriwa kukusanya, tumejitokeza mara mbili kuwaambia walipa kodi wetu kwamba kwa miezi mitatu ya mwanzo out ama nje ya hiki kiwango tumekusanya kiasi fulani.
Mm-hmm.
Kwa sasa hivi takwimu kidogo hapa zimenipita pembeni, lakini tulitangaza miezi mitatu kwamba tumekusanya kiasi fulani, na baada ya miezi sita pia tumetangaza robo ya pili tumetangaza kwamba tulikadiriwa hiki na sasa hivi tumekusanya hiki.
Mm. Mm. Kwa maana ya robo ya pili. Mm. Ndio.
Tunatarajia hivyo pia baada ya robo ya tatu tutakuja kuwaambia walipa kodi kwamba juhudi zetu za pamoja za kulipa na kukusanya kodi zimetupeleka hapa. Hiyo itatupelekea pia mnamo mwisho wa mwaka tuwaambie tumefanikiwa wananchi wa Zanzibar kukusanya kodi yetu kwa kiwango hiki. Kwa hiyo hili limekuwa likifanywa na tumekuwa tukitangaza kwenye vyombo vya habari na kwenye mitandao ya kijamii, social media huko na kokote, kwenye Instagram, Facebook, YouTube tumekuwa tukitangaza hizi taarifa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hili Bwana Natepe, tunaomba upitie kidogo tu, urudi nyuma hapo kwenye hizi kurasa zetu za mitandao ya kijamii unaweza ukaziona hizi taarifa.
Asiwe na shaka, akifanya follow up atapata. Ndio.
Kuhusiana na upatikanaji wa mashine kwamba kidogo una mlolongo mrefu na kwa nini swala halijaratibiwa vyema ikawa ndani ya nusu saa unaondoka na mashine yako.
Wa mashine.
Kwa ambao wamekuja kuanzia tarehe 5, tukiri kwamba wanaweza wakawa wamepata mlolongo wa namna hii, lakini ni jambo ambalo yeye kasema angalau ndani ya nusu saa, lakini chini ya nusu saa hili jambo linaweza kufanyika. Imekuwa hivyo kwamba mlolongo unahisiwa kuwa ni mrefu kwa sababu sasa hivi watu wengi walikuja kununua hizi mashine kutokana na lile tamko ambalo lilitolewa na Mheshimiwa Waziri, lakini ni jambo ambalo kama utakuja katika siku ambazo hazina mlolongo au hazina wafanya biashara wengi, basi ni jambo ambalo linafanyika ndani ya dakika 10.
Mm. Mm.
Unawezekana ukawa ushapata mashine yako, ushaingiziwa mfumo, upo kwa ajili ya kupata taaluma. Na vizuri unanunua mashine, tunakuingizia ule mfumo. Baada ya kukuingizia mfumo, tunakutengenezea username, tunakupa taaluma namna ya kutumia.
Mm.
Kwa hivyo tulivyojipanga, ukitoka ofisini tayari una taaluma yote ya kutumia mfumo. Lakini tukasema kwamba mwingine anawezekana akisha kununua ile mashine akasema mimi sasa hivi na pilika zangu siwezi kukaa darasani kwa ajili ya kutoa taaluma.
Mm.
Tumeutafsiri matumizi kila hatua ya ule mfumo na tukatengeneza video ambazo tumeziweka katika mitandao yetu ya kijamii. Ukienda katika mtandao akaunti yetu ya YouTube Zanzibar Revenue Board, utakuta hizi namna ya kutumia mashine za kielektroniki za kutumia risiti.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukiingia hapo unaweza sasa ukaanza kuanza kulogin, kutengeneza ile stock au kuweka zile bidhaa unazouza, kutoa risiti mpaka kutoa ripoti, unaweza kwa kupitia zile tutorial ambazo tumeziweka.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo inawezekana kwa wakati huu kidogo ukahisiwa kwamba mlolongo ni mrefu, lakini ni kwa sababu tu hata kiasi cha walipa kodi ambacho tunakipokea kwa ajili ya kununua hizi mashine ni kikubwa.
Ndio. Mm.
Tukitoa mfano mmoja tu, baada ya lile tamko la Mheshimiwa Waziri, ndani ya siku mbili, kwa maana ya Jumamosi na Jumapili, tulipokea zaidi ya watu 1800.
Mm.
Zaidi ya watu 1800 walikuja, tukawauzia mashine kuanzia asubuhi pale saa 2 tupo mpaka saa 6 saa 8 ya usiku watu wapo.
1800.
Kwa hiyo kama ni mlolongo unaonekana ni kwa sababu tu ya watu wengi hawa kuja kwa siku moja.
Mm.
Hili linafanana kidogo na hata lile la Wanapokuwa na utaratibu ule wa kuleta return ama malipo ya kodi. Malipo ya kodi yapo kuanzia tarehe 1 mpaka 20, lakini wengi wa walipa kodi hupendelea kuja hii siku ya 20, ya tarehe 20. Sasa siku hii ya tarehe 20 unapokuja ukikuta watu wengi kidogo laumu, lakini usilaumu sana kwa sababu zipo siku nyingine ambazo ungeweza kuja ukaepukana na haya.
Ungekuja tarehe 1. Sawa sawa. Aliuliza pia swali la 4, matarajio ya kuuza mashine hizi. Mwanzo pale tulizungumza ni watu 300,000
340,850 ile ni miamala iliyofanyika kupitia mfumo mpaka sasa, lakini tukasema kwamba jumla ya 3717 hawa wameshasajiliwa, na kama hao ni taxpayer waliosajiliwa, pia tuna hizi mashine 3932 kwa sababu mashine zimekuja sasa zikawa nyingi hapo kuliko idadi ya walipa kodi.
Iliyofanyika. Kuna watu 3,717 ambao. Alright.
Kwa nini? Kwa sababu mwingine hii tunaita POS, point of sale.
Ndio.
Hii mashine inawekwa katika kila eneo ambalo kunauzwa.
Ndio.
Kwa mfano hoteli. Hoteli ana mapokezi pale, labda pale atakuwa anapokea zile fedha za accommodation. Lakini ukiingia ndani kuna restaurant. Kwa hiyo kwenye restaurant utaikuta ana kaunta yake.
Ana counter kule pale.
Ukitoka resta, mwingine ameseparate resta na bar. Bar huko nako unakwenda unaikuta kuna counter kule. Kwa hiyo yule accountant naye awepo. Mwingine ana spa, na kwenye spa kule nayo kunalipwa. Kwa hiyo ndio maana unaweza ukakuta idadi ya walipa kodi waliosajiliwa katika mfumo ni kidogo, mashine ni nyingi, kwa sababu mlipa kodi mmoja ana pengine zile eneo ambayo maeneo ambayo anapokelea pesa zaidi ya moja.
Aha. Lakini mashine zikawa ni nyingi.
Kwa hivyo kama tulivyosema kwamba matarajio kwamba walipa kodi wote watumie hizi mashine, lakini mpaka sasa tumefikia idadi hiyo, mpaka idadi ya jana. Leo inawezekana zikawa hizi data zimeongezeka kabisa kabisa, kwa sababu nimeondoka ofisini watu wamekuja kwa kazi hiyo.
Ongezeka zaidi
Lakini je, serikali itapata kiasi gani kulingana na mauzo ya hizi mashine?
ya hizi mashine, yaani kwamba kuna percent yenu yoyote, serikali ina percent yoyote?
Serikali haina percent. Kuna wafanyabiashara ambao ndo wanauza, kama ambavyo mwingine anauza mchele kule mjini, mwingine anauza nguo vikokotoni, na mwingine anauza kokoto kule Kibele. Ni wafanyabiashara ambao wanauza hizi. Tulichokifanya sisi kuwaweka ofisini kwetu pale ni kurahisisha upatikanaji wa hii huduma, kwamba basi asiende sehemu nyingine huko kununua, aje pale anunue, akimaliza pale pale awekewe mfumo kwenye mashine, tumpe taaluma.
Ndio.
Ni kuweka one stop center ya hizi huduma zitokanazo na huu mfumo, tofauti na kwamba tungewaambia sawa, mmepata kandarasi ya kuuza hizi mashine, lakini mwingine ofisi yake iko Mbuyu Mnene, mwingine ofisi yake iko Chwini, mwingine ofisi yake iko Buyu huko Chukwani kwa mbele, tungewasumbua walipa kodi.
Ndio.
Lakini tukawaambia basi mtakaa hapa, mtauza, turahisishe flow ama mtiririko wa hizi mashine.
Ndio.
Kwa hivyo fedha zitakazouzwa hizi mashine zitakwenda kwa wafanyabiashara wenyewe, wauzaji wale, kulingana na mwenyewe mfanyabiashara alivyouza. Kauza mashine elfu ngapi, atapata fedha kwa thamani ile, na elfu ngapi kwa thamani ile. Kitakachopatikana ZRB ama serikalini ni kodi, kodi ya VAT kulingana na mauzo ya zile mashine.
Alright.
Na kodi hii inakusanywa kama tulivyotangulia kusema kwa wafanyabiashara wengine wa bidhaa nyingine. Hii ni bidhaa kama ulivyo mchele, kama zilivyo nguo, ilivyo miwani. Kwa hivyo tunavyokusanya kodi kutoka kwa mfanyabiashara wa miwani, wa nguo, wa simu, ndivyo ambavyo tunakusanya kodi kwa muuzaji wa mashine hizi.
Kwa muuzaji wa hii. Aha, sawa. Mtu ambaye ananunua Michenzani hii mashine umetuambia kwamba unaingizwa sisi unatengenezewa na username. Hii wanatengeneza wale wale ama
Sasa ukinunua Michenzani itakubidi bado uje Mazizini.
lazima aje ZRB?
Hii kuwepo Michenzani wenyewe ni ofisi zao hawa. Hawa wafanyabiashara ni ofisi zao za biashara zao, lakini baada ya kupata hizi kandarasi ndio tukawaomba wasogee karibu.
Okay.
Kwa hivyo hawezi mwenyewe kuacha ofisi yake kwa sababu pengine kuna na biashara nyingine anafanya pale, lakini kwa kuuzia mashine hizi mahsusi tukawakaribisha waje ZRB kwa ajili ya kurahisisha upatikanaji wa hizi mashine.
Kwa maana ya mtu anaponunua sasa katika kidirisha cha mfanyabiashara pale, anatakiwa aende katika chumba kingine.
Na huduma zote hizi tumeziweka katika ghorofa moja, ghorofa ya kwanza. Kisha kununua aidha chumba 109, 110 au 111, unasogea chumba kuanzia 100 na 110 na 6, 17, 18, 19. Hivi vyote unaingiziwa mfumo na kupewa username na kupata mafunzo ya awali. Ukisha kuingiziwa username yako, sasa hivi tunakwambia karibu, kwa sababu ghorofa ya kwanza tayari vyumba vingi vinatumika kwa jambo hili, tupate utulivu kwenye kusoma, si ndio?
Mm.
Ghorofa ya pili chumba 212 kwa ajili ya kufanya taaluma ya mambo haya. Na awali tulikuwa tumeanza na kwa siku tulikuwa tuna sesheni zisizopungua sita.
Ndio.
Sita, wanaingia hawa wanatoka hawa, wanaingia hawa wanatoka hawa. Sasa hivi baada ya kuwa wengi wameanza kupata hizi taaluma, wengine wanafuatilia zile video zetu zilizopo kwenye mitandao, idadi ambao wanakuja kupata taaluma imepungua, ingawaje sasa hivi tunapata ambao wanakuja kupata ufafanuzi wa mambo ambayo kidogo yanawakwaza kwenye matumizi ya huu mfumo.
Mm. Okay. Huyu ni ndugu Makame Hamisi Mohamed, yeye ni kaimu meneja wa mahusiano na huduma kutokea Bodi ya Mapato Zanzibar ZRB, ambayo tunapata nafasi ya kuzungumza naye na haswa kuhusiana na mashine hizi za risiti ya kielektroniki ambazo sasa hivi ndio zimekuwa zikipata nafasi kubwa kwa wafanyabiashara. Pengine wafanyabiashara wamekuwa na maswali kadhaa wa kadhaa. Sasa unayo nafasi ya kuchangia kwa kutupigia simu kupitia nambari ya simu ambayo unaiona kwenye televisheni yako ya 0779 33 33 00, 0779 33 33 00. Hiyo ni nambari ya simu ambayo unaweza kunipigia hapa wakati huu na tukazungumza kwa pamoja, kama una lolote la kuuliza, ama kupitia SMS unaweza kutuma kupitia nambari hiyo hiyo ambayo nimekutajia, ukanitumia message pia, na mimi nitakuja kuisoma message yako, na mheshimiwa ama ndugu Makame yuko hapa kwa ajili ya kujibu maswali yote, kuhakikisha tukiondoka hapa kila mmoja anaondoka akiwa na uelewa wa kutosha namna gani anaweza kutumia mashine hizi za kisasa ambazo unaweza kuhifadhi data za biashara yako, lakini pia ukatoa ukahakikisha sasa yale kwa maana ya kodi inalipwa kiuhalali pale ZRB. Na mashine hizi zimetoka. Mwanzoni pale nilikugusia kuhusiana na namna ya mapokeo kwa wafanyabiashara na changamoto mbalimbali ambazo wanakutana nazo. Inawezekana kwa wakati huu tusikusanye kodi vizuri, kwa maana ya mapato yetu yakapungua, kwa sababu wafanyabiashara wengi bado hawajapata hizi mashine, kwa maana ule mfumo wa zamani ukiwa bado unaendelea, lakini pia na huu wa kisasa wa kukusanya kodi nao pia unaendelea.
Ujio wa hizi mashine haujawa sababu ya kwamba mapato yasikusanywe vizuri, kwa sababu kama ulivyosema kwamba bado mifumo yote inaendelea.
Miwili inafanya kazi.
Kikubwa ambacho tunapambana nacho, wengi walikuwa wana hofu kwamba ujio wa huu mfumo utakufanya ulipe kodi nyingi, lakini wengi wameanza kuelewa kwamba huu mfumo unarahisisha katika uwazi, kwa sababu ye mwenyewe sasa hana haja. Mwingine kidogo, sio kila mfanyabiashara atakuwa na taaluma ya kodi kuja kulipa kodi. Wengine walikuwa watafute watu wa kodi ili waweze kuwafanyia mahesabu sasa kwamba mimi mauzo yangu haya na kodi yangu hii. Lakini kwa kuja huu mfumo, rahisi sana mlipa kodi kuelewa kwamba kwa mwezi huu mauzo yangu haya na kodi yangu hii natakiwa nikalipe. Na hiyo inatokana na kwamba kila item ambayo umekuwa ukinunua inajionyesha pale, kama tulivyoona ile risiti, fedha kwa kitu kimoja ni hii, kodi ni hii, zangu mie ni hizi, jumla shilingi ngapi?
Ndio.
Kwa hivyo sasa hivi kikubwa tunachokifanya ni kwamba kuendeleza hii taaluma kwa watu, waondoe hofu wale ambao hawajaja kununua na waje kununua kwa kuwaonesha mazuri ya hizi mashine, lakini pia kuonesha namna gani zinawasaidia juu ya uwekaji wa kumbukumbu, na wameanza kuzifurahia wale ambao wameanza kuzitumia kiufanisi kabisa, wameanza kuzitumia.
Mm. Mm. Ndio. Ndio.
Ninaloweza kuwaambia wananchi sasa, wale ambao sisi sasa ndo wanunuaji, tuna jambo letu pia. Sisi wananchi tuna jambo letu. Ni jambo gani? Kupitia huu mfumo huu wa utoaji wa risiti za kielektroniki, mfumo utachezesha draw.
Mm.
Ni kama aina fulani hivi ya bahati nasibu.
Mm.
Bahati nasibu hii itakuwa ni kwa kuzichezesha zile risiti zote ambazo zimetolewa kwa mwezi husika.
Mhm. Ndio.
Labda kwa huu mwezi wa kwanza tutachukua tarehe 1 mpaka tarehe 28. Kuanzia tarehe 1 mwezi wa 3 tunaweza sasa tukaanza kuchezesha draw ya zile risiti ambazo zimetolewa. Tunazichezesha, risiti itakayochaguliwa huyu tunamtangaza kwanza kama mdai risiti bora kwa mwezi ule, na atapata zawadi.
Ndio.
Kwa hiyo hiki kinakuja kuwashajihisha watu sasa wadai risiti, kwa sababu Bwana Isa, hujui lini umenunua kwa kitu gani utakachonunua na kudai risiti, bahati huenda ikaja kwako bila ya kujali kiwango cha fedha ulichonunulia au aina ya kitu ambacho utakuwa umenunua.
Ndio.
Kwa kiasi ambacho utakuwa umenunua ukapewa risiti, basi ZRB wakichezesha draw na draw itakuwa live. Sasa sijui kama tutakuja kwenye Zanzibar Cable Television au tutafanya kwa television gani, lakini itakuwa ni live siku hiyo.
Na tunaweza tukawaalika pia hapa. Ndio.
Kila mtu atapaswa au atatakiwa awe anaangalia hii television, kwa sababu hajijui kama ni yeye au ni nani ambaye atatajwa na atapata hiyo zawadi. Kwa hiyo kuna zawadi tumeziandaa, na yule mlipa kodi ambaye atatangazwa kama mdai risiti bora kwa mwezi huo tutampa zawadi yake. Kikubwa tunachosisitiza, moja, dai risiti. Tena dai risiti ya kielektroniki. Na utakapokuwa unadai risiti ya kielektroniki, wakati anaiandika risiti yako, taja jina lako kwa uhalisia. Taja jina lako, liandikwe jina lako na nambari yako ya simu. Kwa hiyo dai risiti ya kielektroniki, andika jina lako. Hebu isome hiyo, ina jina la nani?
Jina ina Rashid Habib Ali, alafu huyo ambaye amenunua ni Makame.
Huyo ni muuzaji aliyenunua hapo Makame.
Niandika Makame tupu, hujaweka Makame Hamisi, na nambari yako ya simu ni hii hapa.
Makame ni mimi, Makame Hamisi, ilipaswa iwepo na nambari yangu ya simu ipo hapo. Kwa hivyo hiyo nambari ya simu na jina, tukisha kuzichezesha zile draw lazima tukupate, tukupigie simu.
Ndio.
Kwa hiyo hivyo vitatusaidia kukupata wewe uko wapi. Haikuwekwa hilo jina si tu kwa kujua kwamba nani kanunua, lakini pia ndo nikasema tuna jambo letu sie mwezi ukimaliza kwamba lazima tukupate na uwe ndo wewe, tukupigie simu ili kukukabidhi ile zawadi yako.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo wananchi, kuna zawadi nyingi na nzuri tu zimeandaliwa kwa kudai risiti.
Ndio.
Ndio maana tunasema chochote utakachonunua wewe umedai risiti, na ikirekodiwa kwenye mfumo huu utakuwa umeweza kuingia kwenye ile draw. Na ukipewa risiti, risiti ikitoka tu kuna message inakuja kwenye simu yako. Kwa hiyo utakuwa umeweka kumbukumbu, mpaka sasa hivi nina risiti ngapi, nina risiti ngapi. Unasogea sogea sasa kwenye draw.
Kwa hiyo kumbe unaponunua hii ukiweka na namba yako ya simu risiti.
Ikiwekwa na nambari yako ya simu, ikitoka kuna message itakuja.
Aha.
Sasa zaidi ikiwa imetoka risiti ukiwa online, message itakuja papo hapo. Lakini ikiwa uliuziwa ukiwa offline, ikiingia online tu message itamiminika kwenye simu yako.
Aha.
Kwa hivyo ukinunua kitu kwa mfanya biashara yoyote, upewe risiti yako ya kielektroniki, risiti iandikwe jina lako na iandikwe nambari yako ya simu, message itaingia kwenye simu yako.
Ndio. Alright.
Message itakushukuru kwamba umelipa kodi serikalini na umeingia rasmi kwenye draw ya bahati nasibu ambayo tutaichezesha mwisho wa mwezi.
Alright. Sasa kwa upande wa wafanyabiashara wa mafuta hawa, kwa maana ya watu wa sheli, hawa nao kumekuwa hakuna ile bei ambayo iko consistent. Mara nyingine bei mafuta yanashuka, mara nyingine yanapanda. Mathalan kwenu nyinyi haiwezi kuleta shaka hii kwamba labda mfanyabiashara ameleta shida. Huwa mna, kwa maana mna mawasiliano na ZURA pale wanapopandisha, mnajua mwezi huu mafuta yamepanda.
Uzuri ZRB, sisi kazi yetu ni kukusanya kodi. Kodi itokanayo na mauzo.
Haijalishi bidhaa imeuzwa kwa kiasi gani,
Kwa hiyo bidhaa ikiwa imepanda bei, na kodi yetu bila shaka itapanda.
nyi haiwahusu, itapanda, hiyo nyi haiwahusu.
Bidhaa ikiwa imeshuka bei, na kodi yetu pia itashuka. Kwa hiyo sisi hatuhusiki kwenye kupanga bei, bali tunahusika kwenye kukusanya kodi iliyotokana na mauzo ya mfanyabiashara.
Aha. Sasa hii haitoi mwanya kwa wafanyabiashara. Mtu ameuza kitu kwa shilingi 20,000 akaandika ameuza shilingi 3,000.
Hapa ndio tukasema sasa, kwa sababu wewe kama mwananchi unategemea, pamoja na kwamba utaingia kwenye draw huku ya kuja kupata zawadi.
Kuna simu tupokee, alafu utajibu hilo asije akaondoka. Ameondoka. Tafadhali unaweza kutupigia tena kwa mara nyingine ili tupate nafasi. Tuendelee.
Kwa hivyo pamoja na kwamba utakuwa umeingia kwenye draw ya kupata zawadi, lakini pia uone uchungu Kwa ile kodi unayoilipa kuwa imefika sehemu salama serikalini.
Ndio. Ndio. Tupokee simu manake tuna dakika chache, nadhani ni kama dakika 10 na kadhaa tu zimesalia. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Tunazungumza na nani na unapatikana wapi?
Nazungumza na Khamis Ali, tuko Kisauni.
Hamisi Ali kutokea Kisauni. Naam bwana Hamisi.
Nilikuwa nauliza kiwango gani cha mwanzo kinatakiwa nimpe mtu risiti, maana biashara nyingine ndogo ndogo za 100, 200, 300 na inakuwa usumbufu kuiandika ile risiti mpaka ukampa mtu,
Kiwango cha pesa ambacho unatakiwa kutoa risiti.
na mteja yenyewe hasubiri kwa biashara ya shilingi 100, 200 akapokea risiti.
Sawa.
Ile kazi ya kuandika peke yake ni mzigo. Sasa unaonaje, kuna utaratibu gani ambao mmetuwekea sisi kwa biashara hizi za 100 100, 200, 300?
Sawa, haina shida.
Asante.
Bwana Makame anakujibu hapa.
Naomba tumjibu kabisa huyu. Bwana Hamisi wa Kisauni, asante kwa swala zuri, kwa sababu ni miongoni mwa masuala ambayo watu wengi wana hamu nayo kuyaelewa.
Ndiyo.
Lakini kwa mujibu wa utaratibu wa utoaji wa risiti, gharama yoyote itakayolipwa lazima iwekewe kumbukumbu.
Ndio.
Kwa hiyo fedha yoyote utakayopokea kwa kitu chochote ulichouza, mtolee risiti yake.
Ndio. Sasa.
Na hakuna, imetajwa hapa kwamba kuna usumbufu wa hiyo kuiandika yenyewe ile bidhaa, pia ni usumbufu, na matarajio huyu hana hii mashine kabisa, kwa sababu hii mashine unapoitumia, jambo la mwanzo ni kurekodi aina ya bidhaa unazoziuza,
Ndio.
kurekodi aina ya bidhaa unazoziuza. Na bidhaa, asilimia kubwa ya bidhaa ambazo zinauzwa Zanzibar tayari tumeshaziingiza sisi humu. Kwa hiyo kama inatokezea kuna bidhaa unauza ambayo haimo kwenye mfumo, unatakiwa kutujulisha wakati tunakusajili pale, unatakiwa kutujulisha, na wengine wanatuletea kwa maandishi ya sasa zile bidhaa zao tunaziingiza. Kwa hivyo, kwa sababu huu mfumo unafanya kazi online na offline, kuna stoki humu au kuna list ya bidhaa.
Ambazo zipo tayari
Ukisema soda, we ukianza tu S hapa S, bidhaa zote zinazoanza na jina la S zitakuja.
zitakuja.
Kwa hiyo ni kitendo cha kupangusa hapa wewe kupeleka juu ukaikuta S ukagonga. Ni kama simu za screen touch hii mashine. Kwa hivyo hakuna muda mkubwa unaotumika kwa ajili ya kuandika. Bidhaa zote, majina yote tayari yameshaingizwa kwenye mfumo. Na kama haijaingizwa na wewe ndo unauza, Shamisi sijui bidhaa gani hiyo unauza.
Mtu amenunua ameondoka, risiti tayari.
Kanunua kaondoka, wewe toa risiti iache pale pembeni.
Aha.
Una tatizo.
Hakuna tatizo. Sawa.
Atarudi huko, akikamatwa atarudi huko bwana. Pale wakati mwingine tunaweka block, tunasema kwa maeneo haya hakuna kutoka bila mtu kuwa na risiti. Akituona pale mbele atataka kuja kurudi kupata uthibitisho wa risiti yake sasa. Kwa hivyo akija anaikuta unampa.
Huyu bwana yeye amesema asalamu alaikum, naitwa Faki, mimi nauliza hizi mashine ni za risiti pekee au na kuna invoice pia?
Asante. Hizi mashine ni mashine za kutolea risiti kwa wafanyabiashara wa aina mbalimbali.
Ndio.
Kama huyu bila shaka ni mtu wa VAT, anazungumzia masuala ya VAT huyu. Kwa hivyo kama ni mfanyabiashara wa VAT, risiti yako itasomeka pale kwa sifa zako za VAT. Lakini kikubwa tuseme kwamba ni mashine ambayo inatoa risiti ama huu waraka wa kielektroniki kulingana na usajili wako ulivyo.
Ndio.
Kama ulisajiliwa kule VAT, basi itajitokeza hapa na VRN au pamoja na sifa zote ambazo ulikuwa unatoa kwa risiti
Kuna
Halo.
invoice.
salamu alaikum bwana.
Alaikum salam, vipi hali bwana?
Alhamdulillah, nani kuelekea wapi?
Mimi naitwa Omar kutokea Fuoni.
Omar nani bwana?
Omar Mohamed kutokea Fuoni.
Omar Muhammad kutokea Fuoni. Naam, swali lako.
Sasa swala langu lilikuwa nauliza hivi, mfano mimi nauza mchele kilo ni 1700.
Ndio.
Sasa nilitaka kujua hii kodi inatoka kwa mfanyabiashara au inatoka kwa mteja, na kama inatoka kwa mteja, je, baada ya 1700 naichukua ile 2% naiingiza kwenye hii 1,700 ili niweze kuipata kodi ya serikali.
Mm. Mhm.
Na je, nitakapoiingiza hii 2% kwa mteja, je, akinihama yule mteja akienda kwenye mfanya biashara mwingine, ili mimi tu kwa sababu nimetilia 2%. Sasa nilikuwa nataka kujua hapa hii 2% ambayo natakiwa mimi kuilipa kodi, natakiwa kumtoza yule mteja.
Mhm. Mm. Ndio.
Je, naitoza kwenye ile biashara ninayoiuza au inatoka ndani ya yale mauzo yangu?
Sawa, anakujibu hapa, usikae mbali na televisheni yako Bwana Omar.
Asante, asante Bwana Omar. Asante Bwana Omar. Ndugu mtangazaji, inawezekana hawa ni katika wale ambao kama tulivyosema mwanzo walikuwa hawatoi hata zile risiti za mkono, kwa sababu hafahamu muda gani kodi inakuwa imehusika katika yale mauziano.
Ndio. Mwaka.
Wafanyabiashara wote wanapouza bidhaa wanazingatia mtaji wao, wanazingatia faida zao, lakini pia wanazingatia na kodi katika bei ambazo wanakuwa wamezitoa.
Mm. Ndio.
Kwa hivyo, lakini pia kwenye sheria inasema kwamba advertised price ama ile bei ambayo itakuwa imetangazwa, bei hiyo mara nyingi inakuwa imejumuisha na kodi.
Mhm. Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo tukiamua kwamba mchele huu kilo 1200, bei hiyo imejumuisha na kodi.
Ndio.
Nitumie fursa hii pia kuwakanya wale ambao wanasema kwamba ukitaka na risiti basi shilingi ngapi, ukiwa hutaki na risiti shilingi ngapi?
Mhm.
Hapana, ni makosa, na tukikubaini basi tutakuchukulia hatua kwa mujibu wa sheria na taratibu zilivyo.
Ndio.
Bei yoyote unayoiuza na kwa mfumo mzuri wa hii risiti, hebu tuitaje ile mpangilio ulivyo pale chini.
Mpangilio wetu huu
Imetuambia kwamba sisi tumetaja sabuni moja ile mfuko umesema ni 9500, mifuko miwili.
9,500, maana yake mifuko miwili. Mhm.
Ikatuambia hapo kwenye hii kodi ni shilingi ngapi
Shilingi 2,400,
na amount yako wewe ni ngapi, imetaja hapo jumla shilingi ngapi.
16,500, 19,000.
Kwa hiyo 19 ni hiyo 9500 mara mbili tukapata 19,000.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo bei yoyote utakayompa mlipa kodi, wewe ukiingiza kwenye ile mashine itakuja kujigawa kodi ni ngapi kwa mujibu wa kodi ambayo utakuwa umesajiliwa, kodi ni ngapi na chako ni ngapi.
Inajigawa yenyewe. Ndio.
Kwa hivyo bei ambayo unaiuza ile bidhaa yako tayari inakuwa imejumuisha kodi ndani yake, au inatakiwa imejumuisha kodi ndani yake.
Mhm. Sawa, kwa muda nao umekuwa sio rafiki sana. Kama una nafasi ya kutupigia simu sasa hivi basi ni wakati mzuri. Kwa hiyo kwenye ile swala la mafuta ni kwamba nyinyi mnachofanya hamwezi kuangalia kwamba labda mbona mfanyabiashara huyu leo ameuza bei hii, bidhaa hiyo hiyo, kesho bei hii, bidhaa ni hiyo hiyo, inakuwaje? Huwa hamfanyi follow up ya hii?
Naam, turudi kweli, tuliliacha hili.
Ngoja tupokee simu alafu tutalijibu hilo kwa pamoja. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kwa jina naitwa Suleiman.
Suleimani nani na unapatikana wapi?
Suleiman Jabu Ahmad, anapatikana Mwanakwerekwe, Toronto.
Sawa, kutokea hapo bwana Suleimani Jabu.
Nilikuwa naomba kuuliza kidogo
Mhm.
katika hizi kesi hii ya mashine, katika ile haiwezekani program ya kuingizwa kwa Kiswahili ili ambaye anaweza kuelewa Kiswahili akasema Kiswahili
Mhm.
na ambaye anaweza kuangalia kwa Kiingereza, kwa sababu ukiangalia ile mashine ina mambo kama ya Kiingereza.
Ah. Basi
Kwa hiyo nilikuwa nataka kujua swali langu la kwanza.
inshallah bwana Makame anakuja kutujibu hilo.
Na la pili, kama kwa mfano sisi wauza yuzi,
Aha. Eh.
umeuza kitu kimerejeshwa, inakuwaje hukumu yake hapo?
Aha. Sawa.
Umeuzia mtu karejesha, na kule mshaandika katika risiti.
Mm. Ndio. Sawa, asante bwana Suleiman.
Haya, asante.
Huyu ni bwana Suleiman, yeye anapatikana maeneo ya Toronto. Bwana Makame, bwana huyu amekuja hajatulipia ada bwana, ametulipia kizungu kwenye mashine hizi, watu wengine hawafahamu hii lugha. Kuna option ya kutumia lugha ya Kiswahili pia kama ambavyo simu zipo
Naam, hili limeshafanyika, tunavyozungumza limeshafanyika, na mpaka jana asubuhi wakati tunafanya Kikao cha asubuhi cha kupitia mfumo, jambo ambalo tunafanya kila siku.
tayari. Ndio. Mm. Mm.
Watu wetu hawa wa mfumo wakatupitisha kwamba tayari Kiswahili kimeingizwa kwenye mfumo.
Mm.
Inawezekana bado Bwana Omar, Bwana Suleiman, sijui mara mwisho akitumia lini, lakini kama bado basi kuna update zinakuja na hiki Kiswahili tayari tumeshakiingiza.
Mm. Okay.
Ingawaje wakati mwingine hicho Kiswahili kinaweza kikawa kigumu zaidi kuliko hicho Kiingereza, lakini tayari Kiswahili tumeshakiweka.
Kiingereza. Mm.
Na kuhusiana na
Ameuza bidhaa lakini mteja ameirudisha, unaweza kucancel.
mteja baadaye kairejesha, ingawaje pia katika maeneo ambayo yanaongoza watu kununua bidhaa na kuto kurejeshwa ni hili la used kabisa.
Mm. Mm.
Wao wanatangaza ni no test used wakiuza.
Mm.
Na mbali ya kuwa ni no test, kwa maana ya kwamba hujaribu na utakachokichukua ndio ushakichukua, ndio maana ile no test wenyewe wanasema.
Mm.
Lakini bado mzigo ukishuka, watu wanavyonyang'anyiana pale mpaka wengine waliokuwepo wanakosa.
Mm.
Lakini nadhani ifike wakati, inawezekana kwa biashara hii au pia kwa biashara nyingine, tukawa tuna rai sasa, kwa sababu nitaka nimuulize, je, zamani alikuwa anafanyaje?
Mhm. Mm.
Lakini tutoke huko. Ni vyema sasa kwa baadhi ya biashara, aidha kama umebook alafu ukawa hujapata ile ukaghairisha kuchukua ile huduma, lakini pia wengine kama ulikuwa umeshalipia, si rahisi pia kurejeshiwa fedha yako yote.
Mhm. Mhm.
Lazima kunakuwa kuna discount ama kuna fedha pale inakatwa kwa ajili ya kufidia.
Ndio.
Pengine ulikuwa kama ni chumba ulichukua, lakini kwa wakati ule ukasema nitaingia mimi, ukaghairisha, lakini wewe unakiacha, pengine asipate mtu mwingine. Kunakuwa kuna gharama za kufidia.
Ndio. Mhm.
Nadhani imefika wakati pia kwamba tukawa tunawajulisha walipa kodi wetu kwamba baada ya kukinunua hiki kitu, ikitokezea umekirejesha, fedha ambayo tunaweza tukakurejeshea itakuwa ni minus tax, kwamba kuna kodi ya serikali itakuwa tayari imeingia na wewe tunaweza tukakurejeshea kile ambacho hakina kodi ya serikali, kwa sababu tayari ambapo utakuwa umeshauza na kwenye mfumo wetu utakuwa umeshasoma kwamba hii nimeuza na kodi ilikuwa ni hii.
Mm. Mhm. Ndio. Ndio. Mhm.
Lakini hapo hapo iwapo kwamba kutakuwa kuna errors zimetokea, ukiacha hili la kwamba uliuza lakini baadaye mtu karejesha na fedha zikawa nyingi,
Ndio. Mm.
unaweza sasa ukamwandikia kamishna kwa maandishi kwamba nimefanya mauzo ya kiasi hiki au nimetumia mashine kimakosa kukaa kuna hiki, ila kuna kosa hili limejitokeza, naomba aidha zifutwe hizi ama nipatiwe ufafanuzi wa namna gani nifanye.
Ndio. Ndio.
Milango iko wazi, unaweza ukatoa taarifa za ZRB na zikafanyiwa kazi.
Sawa, inawezekana hii kala ni la mwisho. Anasema asalamu alaikum, hajasema naitwa nani, anasema naomba kuuliza tunaweza kuwasilisha ZRB risiti tupu bila invoice? Sasa sijajua anazungumzia katika mfumo kwa maana ya amefanya biashara ya invoice, amempelekea mtu, baadaye amefanyiwa malipo, kwa maana ya sasa anataka kuleta risiti katika ule mfumo wa zamani labda.
Sijui kuwasilisha wapi. Tumwache aendelee na utaratibu wake. Umefanya biashara kwa sasa hivi, endelea, mpe invoice, lakini atakapokulipa mtolee risiti yako ya kielektroniki, hakuna shida.
Mm. Mm-hmm. Alright. Sawa. Muda nao umekuwa sio rafiki sana. Jambo la mwisho labda la kuzungumza Sheikh Makame kabla hatujaagana mimi na wewe.
Jambo la mwisho tuambizane Wazanzibari, ili jambo inawezekana likaonekana ni jipya, lakini likaonekana na kama ukakasi kulitekeleza.
Ndio. Mm-hmm.
Tunafahamu na tunakubali kwamba hakuna mabadiliko ambayo watu wanayapitia na kuyakubali moja kwa moja.
Moja kwa moja, sawa sawa.
Japo baadaye huko tutakuwa tunaweza kujuta kwamba kwa nini ya laiti tumechelewa kuja katika mabadiliko haya.
Ndio.
Tunapaswa Wazanzibari ama wanunuaji wote, wapewaji huduma wote, tuhakikishe tunadai risiti ya kielektroniki.
Ndio. Ndio.
Kataa risiti ya mkono, dai risiti ya kielektroniki. Kila unapofanya manunuzi, dai risiti, lakini dai risiti na upewe risiti kwa kiwango halali.
Ndio.
Hapa nisisitize, kwa kiwango halali ambacho umelipa.
Ndio.
Umelipa 10,000, basi ionyeshe 10,000. Usikubali kuuziwa kitu na kupewa fedha au risiti yenye kiwango pungufu kwa kile ambacho umenunua.
Mm.
Umetoa 10,000, una haki ya kupewa risiti inaonyesha kwamba ulinunua kwa 10,000. Umetoa 5,000, una haki ya kupewa risiti inaonyesha kwamba ulitoa 5,000.
Tukifanya hivyo mapato yatakuwa yanafika serikalini kwa uhakika na kwa wakati, lakini kutokufanya hivyo unaweza ukawa wewe unalipa kodi, lakini kodi inabakia kwa mfanyabiashara, kwa sababu kama umenunua kitu cha 400,000 ikaandikwa 40,000, tutapata kodi ya 40,000 tu, na kodi ya 300,000 na 60,000 itabakia kwa mfanyabiashara.
Ndio. Ndio.
Kwa tuhakikishe tunadai risiti, tunadai risiti, tunadai risiti za kielektroniki na tudai risiti, tupewe risiti kwa kiwango halali ambacho tutakuwa tumelipa. Tukifanya hivyo tutakuwa tunalipa kodi kwa maendeleo ya Zanzibar.
Hii operation hii zimeanza hizi, naona tuko tunapita mtaa kwa mtaa.
Operations zinaendelea.
Na kwa mfano ukimkuta mtu ana mashine sasa hivi
Operation hizi sasa hivi kuna hatua kadhaa zinachukuliwa.
kwa mfano,
Moja, kwanza tunawapa taaluma wale ambao wanazo mashine lakini kuna changamoto ya kuzitumia. Lakini pili, tunakupa ukumbusho kwamba bwana we unatakiwa, kama huna mashine unatakiwa kununua mashine na kuanza kuitumia. Tuna taratibu zetu za kikodi, baada ya muda tutakuletea ukumbusho mwingine. Sasa kitakachokuja kutokea hapo, isije ikaambiwa serikali inanilazimisha inafanyaje. Sheria zote za kodi.
na ni muda gani itakuwa kwamba ni deadline watu wote wanatakiwa kuwa na hizi mashine kwa wale wafanyabiashara ambao tayari wapo kwenye system,
Tarehe 7 mwezi wa pili 2022. Kwa mujibu wa kauli ya waziri, tarehe hii ilikuwa ni tarehe ambayo kuanzia tarehe hii kila mfanyabiashara anayo mashine.
awe tayari ana mashine.
Kwa hiyo muda umeshapita.
Kwa wale sasa tumeshavuka.
Sasa hivi tunaweza tukachukua hatua na asilaumu kwamba kwa nini wanachukulia hatua, kwa sababu ulitolewa muda wa hiari na umeshapita.
Sawa bwana, mimi nakushukuru sana Mr. Makame Hamis Mohamed kwa kuja hapa. Nafikiri tumepata vitu vingi sana, lakini kwa sababu hii jambo ni endelevu, tutakuwa tuna kila tutapopata wasaa wa kukuhitaji tutakuwa tunakutafuta ili tupate ufafanuzi zaidi kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo yamekuwa yakihusisha mfumo huu ambao kwa Zanzibar umekuwa ni mgeni na unaleta mashaka, hofu mara nyingine kwa watu.
Hakuna tatizo.
Muhali wakati mwingine umeenda sehemu, umeenda kukopa mchele upewe risiti, muuzaji anaanza sasa, kwani nishakuuzia ya nakupaje risiti na umekopa bwana? Kwa hiyo kuna muhali kidogo.
Tutakuja kuambizana kwenye vipindi vingine ni muda gani kodi inakuwa imelipwa. Lakini tukiwa tunafunga hicho kipindi ni kwamba bidhaa ikiwa imeuzwa, hapo kodi inakuwa imelipwa.
Ndio.
Ama bidhaa ikiwa imeuzwa kwa cash au kwa mkopo, hapo kodi imelipwa.
Au kwa mkopo imelipwa.
Au bidhaa imetoka kutoka eneo moja ambalo ni la kuuzwa imekwenda kwenye eneo la mtumiaji, hapo kodi imelipwa. Tutakuja kuyazungumza hayo kwenye vipindi vingine.
Sawa. Kuna watu lakini pia labda tugusie hili kwa uchache. Kuna watu kidogo nao wamekuwa mtu ananunua gari showroom, kodi inalipwa, lakini huku mtaani tena yeye mara kamuuzia Hamisi ZRB haihusiki hapa.
Hilo lilikuwepo kwa muda mrefu na karibuni tulikuja tukazungumza kwenye vipindi hivi vya masuala haya mambo ya vyombo vya moto, lakini kwa kuwa leo tumezungumzia mambo haya VFMS, tusiharibu huko tena.
Mambo ya risiti tuache, tutafute siku nyingine.
Sasa tuachie na taaluma hiyo.
Na zile za ile ya namba, ile namba tutafute.
Haya yote masuala ya vyombo vya moto tunaomba tuyapangie siku yake tuje tuyazungumze.
Basi nafikiri tutakutafuta panapo majaliwa kuanzia wiki ijayo ili tuje tuzungumzie hii, manake watu wamekuwa wakilalamikia swala la namba hizi, hasa hizi mpya za bodaboda, kwamba ukiwa na namba nyembamba inaonekana sio, na unapokuwa na namba pana kidogo ndio inaonekana kuwa ni namba halali.
Hakuna tatizo.
Sasa hizi ambazo zinaonekana si halali wapi zimetoka? Tutakuja kupata ufafanuzi kutokea kwake bana. Mimi nakushukuru sana Misa kwa kuja, na kwa wewe ambaye ulipata nafasi ya kutazama Dira ya Jioni kwa siku ya leo, nadhani umejifunza vitu vingi sana.
Asante sana.
Kwa wote ambao wameshiriki kwa namna yoyote ile, kwa kupiga simu ama kutumia SMS, tunawashukuru kwa wasaa wenu. Mimi naitwa Isa Chiwide JR. Asante kwa kuitazama Dira ya Jioni kwa siku ya leo, lakini shukrani za kipekee kwa mwendeshaji wa kipindi hiki Mwanakombo ambaye alikuwa nyuma ya kamera pale na kuhakikisha mambo yote yamekuwa. Humudi pia shukrani kwako kwa msaada ambao umeutoa kuhakikisha kipindi hiki kimetimia. Lakini pia FK Barbershop ambao hawa wanapatikana kwa Mchina Mwanzo pale, ni saluni ya kisasa kabisa. Unaweza kwenda pale kwa ajili ya kupata huduma mbalimbali za uso pamoja na nywele. Hawa wamekuwa ni sehemu ya ambao wamekuwa wakiweka sawa kichwa changu. Kwa leo tumefikia tamati, tukutane manapo majaliwa siku ya kesho. Tutakuwa na nani na tutazungumzia jambo gani? Hili naliacha kwako na endelea kutazama Zanzibar Cable Television.
Hii ni Dira ya Jioni.